فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sameni fiqhi.
Kutokana na hadathi mkubwa wa an habathi, kutokana na uchafu, fi thawbihi, katika nguo yake, wa badanihi, na kiwiliwili chake, wa fihi, na kiwiliwili chake. Thaniha, ya pili yake, satrul aurati, ni kusturu tupu. Thalithuha, ya tatu yake, baduhu, ni kwanza kwake, bil hajari aswadi, kwa jiwe jeusi, muhadhiyan lahu, aliyekuelekea kwa mkono wake, al aisari, kushoto. Rabiuha, ya nne yake, an yaj'ala albaita, ajalie nyumba, an yasarihi, kushoto kwake, maran ila jihati alhajari, upande wa jiwe, kharijan, nje, anil baiti, wa an shadwaranihi, na fungafunga zake, wa an hijrihi, na hijra yake, yajri badanihi, kwa mwili wote, wa thawbihi, na nguo yake. Khamisuha, ya tano yake, kaunuhu, kwa kwake, fil masjidil harami, katika msikiti wa. Sadisuha, ya sita yake, kaunuhu, kwa kwake, sab'an, yakini, kwa yakini. Sabiuha, ya saba yake, lighairihi, kwa mtu mwingine. Wa in kana tawafu, na ikiwa tawafu, laisa tawafa nusukin, sio tawafu ya ibada, ishturita fi ndani yake ania, nia. Wa in kana tawafa nusukin, ibada, la tushtaratu fihi, hakushurutishi ndani yake.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sunanu tawafi, na sunna za kutufu, kathiratun, ni nyingi mno. Minha, miongoni mwazo, almashyu, ni kutembea, fi jamiihi, katika tawafu yote, illa liudhrin, isipokuwa kwa udhuru. Wa an yastalima alhajara, na alisalimie kwa mkono alhajaru, wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie kwa mkono jiwe jeusi. Wa an yastalima alhajara, na alisalimie jiwe jeusi, biyadihi, kwa mkono wake. Wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe jeusi, biyadihi, kwa mkono wake, awwala tawafihi, mwanzo wa kutufu kwake. Wa an yuqabbilahu, na alibusu. Wayadaa, na aweke, jabahatahu, bapa lake la uso, alaihi, juu yake. Wayukarrira dhalika, na akariri hilo, thalathan, mara tatu. Wa an yarmula, na aende, wa an yarmula rajulu, Na aende mititi mwanamume, fi tawafin, katika tawaf, baadahu, baada yake, sa'yun, kuna kuzingazinga, fi thalathi luwali, katika tatu za kwanza. Wa an yadtabia, na ajipige kibora, fi tawafin, katika tawaf, fihi, ndani yake, ramalun, kuna kwenda mititi. Wa bi an yaj'ala, surai ajalie, wasata ridaihi, chini ya kishali chake, tahta mankibihi alaymani, chini ya bega lake la kulia, wa tarafaihi, na ncha zake mbili, ala mankibihi alaisari, juu ya bega lake la kushoto. Wa an yaqruba arrajulu, na akaribie mwanamume, fi tawafihi, katika kutufu kwake, min albaiti, kutokamana na Alkaaba. Wa an yuwalia, na afuatishe, tawafahu, tawafu yake. Wa an yusallia, na asali, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, rakaataini, aswali rakaa mbili, khalfa almaqami, nyuma ya almaqam, intayassara, ikiwa sahali. Wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe jeusi, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, min arrakaataini, kutokamana na hizo rakaa mbili. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sunanu tawafi, na sunna za kutufu, kathiratun, ni nyingi mno. Minha, miongoni mwazo, almashyu, ni kutembea, fi jamiihi, katika zote, illa liudhrin, isipokuwa kwa udhuru. Wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe jeusi, biyadihi, kwa mkono wake, awala tawafihi, mwanzo wa kutufu kwake. Wa an yuqabbilahu, na alibusu. Wa yadaa jabhatahu, na aweke bapa lake la uso, alaihi, juu ya alhajaru laswad. Wa yukarrira dhalika, akariri hilo, thalathan, mara tatu. Wa an yarmula rajulu, na aende mititi mwanamume, fi tawafin, katika tawaf, baadahu, baada yake, sa'yun, kuna kuzingazinga, fi thalathi luwali, katika tatu za kwanza. Wa an yaltabia, na ajipige kibora, fi tawafin, katika tawaf, fihi, ndani ya hiyo tawaf, ramalun, kuna kwenda mititi. Bi an yaj'ala, surai ajalie, wasata ridaihi, chini ya kishali, wasata ridaihi, katikati ya kishali chake, sio chini. Bi an yaj'ala, surai ajalie, wasata ridaihi, katikati ya kishali chake, tahta mankibihi alaymani, chini ya bega lake la kulia, wa tarafaihi, na ncha zake mbili, ala mankibihi alaisari, juu ya bega lake la kushoto. Wa an yaqruba arrajulu, na akurubie mwanamume, fi tawafihi, katika kutufu kwake, min albaiti, kutokamana na Alkaaba. Wa an yuwalia, na afuatishe, tawafahu, tawafu yake. Wa an yusallia, na asali, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, rakaataini, rakaa mbili, khalfa almaqami, nyuma ya maqamu, nyuma ya maqam, intayassara, ikiwa sahali. Wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie alhajaru alaswad, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, min arrakaataini, kutokamana na hizo rakaa mbili. Someni.
Bismillahi rahmani rahim. Wasunanu tufu kathiratun, ni nyingi mno. Minha, miongoni mwazo, almashyu, ni kutembea, fi jamiihi, katika yote, illa liudhrin, isipokuwa ni kwa udhur. Wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe leusi, biyadihi, kwa mkono wake, awala tawafihi, mwanzo wa kutufu kwake. Wa an yuqallibahu, na alibusu, wayalaa jabatahu, na wake bapa lake la uso, alaihi, juu yake, wayukarira dhalika, na akariri hilo, thalathan, mara tatu. Wa an yarmula rajulu, na aende mititi mwanaume, fi tawafi, katika baadahu, baada yake, sayu, kuna kuzingazinga, fi thalathi lula, katika tatu za mwanzo.
Wa an yadhbiya, na kibora, fi tawafi, katika tawafu, fi, ndani yake, ramalun, kuna mititi. Bi an yaj'ala, sura ajalie, wasata ridaihi, katikati ya kishali chake, tahta mankibihi alaymani, chini ya mabega yake kulia, hii na ncha yake, ala mankibihi alaisari, juu ya mabega yake ya kushoto. Wa an yakruba, na kurubie mtu mwanume, fi tawafi, katika kutufu kwake, min albaiti, tokana na nyumba. Wa an yuwali, anafuatishe tawafu yake. Wa an yusalli, na swali, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, rakataini, rakaa mbili, khalfa almaqami, nyuma ya maqam, in yadassara, ikiwa saali. Wa an yastalima alhajarata aswada, na alisalimie jiwe leusi, baada faraghi, baada ya kumaliza kwake, min arrakaataini, kutokana na rakaa mbili.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bado tuko katika masala ya haji na umra, si ndio? Wa sunanu tawafi, na sunna za kutufu, kathiratun, ni nyingi mno. Sunna za kutufu ni nyingi sana. Ameeleza baadhi ya hizo sunna, asema minha, miongoni mwa sunna za kutufu. Tulisema kutufu nini jana? Naam, ni kuizunguka Alkaaba. Jana tulisoma sharti 7 za kuitufu Alkaaba. Leo tutasoma sunna. Sunna ya kwanza asema almashyu fi jamiihi, ni kutembea katika tawafu zote, illa liudhrin, isipokuwa kwa udhuru. Sunna ya kwanza ni kutembea. Kama una uwezo wa kutembea, tembea. Kama huna uwezo wa kutembea, umgonjwa, sasa uweza ukazungushwa kupita kwa wheelchair zile. Imefahamika? Lakini kama una uwezo wa kutembea, wewe mwenyewe tembea. Almashyu fi jamiihi illa liudhrin. Simeleka sunna ya kwanza hii. Isiwe una uwezo wa kutembea alafu wataka uketi kwenye kigari kile umlipe mtu awe wa kusukuma. Maadamu uwezo ukatembea, tembea. Sunna ya pili, wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie alhajaru alaswad biyadihi, kwa mkono wake. Kilma istalama, kilma chenyewe binafsi chaonyesha ya kwamba ni kusalimia kitu kwa mkono. Kilma cha istalama chenyewe ni kusalimia kitu kwa mkono. Twafahamiana? Kilma cha nawala chenyewe chathibitisha ya kwamba umempa mtu kitu kwa mkono, yani kile kilma chenyewe cha sawasawa, lakini biyadihi ni kutilia taukidi yale maneno. Ni kama ile aya Mwenyezi Mungu aliposema yaquluna biafwahihim, yaquluna, tafsiri yake wanasema, kuna mtu ambaye husema na masikio, kuna mtu ambaye husema na pua. Mtu akizungumza huzungumza nini? Naam, mdomo. Sasa ile ni lugha ya kukokoteza yale maneno. Na istalama namna hiyo, an yastalima alhajar alaswada biyadihi, kwa mkono wake mwenyewe haswa, ende akalisalimia alhajaru alaswad. Awwala tawafihi, mwanzo wa kutufu. Jana tulisema tawafu huanzia wapi? Naam, huanzia pale kwa alhajaru alaswad. Makumbuka jana niliwaambia lau utaanza kwa mfano tawafu umeanza kwenye hijra na Ismaili, tumesema hiyo yote haitohesabiwa mpaka ufike pale kwenye nini? Alhajar alaswad. Hapo ndio utakuwa waanza sasa. Kile ukifika hapo hesabu moja, ukifika hapo mpaka zifike saba. Kwa hivyo mwanzo wa kutufu uende pale katika alhajarul aswad, ikiwezekana ulisalimie kwa mkono. Wa an yuqabbilahu, na alibusu sawasawa, ikiwezekana wa an yuqabbilahu, na alibusu alhajarul aswad. Haitoshi, wayadaa jabahatahu alaihi, aweke bapa lake la uso juu ya alhajarul aswad. Ukipata fursa hiyo, ukiipata hiyo nafasi ni sunna. Kama hukuipata nafasi usilazimishe. Mtume alimwambia Sayyidina Umar, wewe ni mtu una nguvu, Wewe ni mtu una nguvu, fala tuzahimanna inda alkaaba, kwenye Alkaaba usisongamane, yani usiwe kwa sababu una nguvu usiwapige watu makumbo. Na wewe usende kwenye Alkaaba ukasema maadamu tulisoma kwenye duraru lazima nibusu, kuna umma. Sasa jamaa akakutambua ukawasukuma sukuma ili ukafanya nini, ili ukaibusu Alhajarul Aswad. Si sawa. Sawa, ikiwa na fursa iko, nenda ulisalimia kwa mkono, uiguse kabisa Alhajarul Aswad, uibusu na uwekele bapa lako la uso juu Alhajarul Aswad, kwa sababu siku ya Kiyama Alhajarul Aswad itamtolea ushahidi kila aliyekwenda Maka akalisalimia, itamtolea ushahidi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab siku moja asema, amekwenda kutufu katika khilafa yake, alipofika pale kuna Alhajarul Aswad akaiambia Alhajarul Aswad, innani a'lamu annaka hajarun, mimi najua kwa wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa'u, hudhuru hunufaishi, walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau mimi nisingelimwona mtume wa kubusu wewe jiwe, nisingelikubusu kamwe. Na anasema hivyo Sayyidina Umar, kama kwamba aliambia nakubusu kwa sababu tu mtume ankubusu wewe hunufaishi. Wakati wazungumza hayo, Sayyidina Ali yuko nyuma yake. Sayyidina Ali akamwambia, la bala ya amira almu'minin, innahu yadhurru wa yanfa'u, hili ni jiwe la dhuru la nufaisha. Kisha akamwambia mtume, limsikia mtume akisema kwamba hili jiwe Mwenyezi Mungu ameandika ahadi akaitia katika hili jiwe, kila atakayekuja kulisalimia siku ya Kiyama hili jiwe Mwenyezi Mungu atalipa ulimi, litatoa ushahidi kumshuhudia kila aliyekwenda akalisalimia jiwe kama hili. Tafahamiana? Kwa hivyo kama fursa iko, busu jiwe, lisalimie kwa mkono, weka bapa lako la uso katika lile jiwe. La fursa hakuna, una fimbo sawa, ile fimbo igusishe lile jiwe, busu ile fimbo yako, salimia lile jiwe dhahiri. Kama hakuna, yatosha kuinua mkono hadhiri. Pengine labda ni msongamano wa watu sana, yatosha kuinua nini mkono. Nakumbuka na si rahisi wewe kama wataka kuipata Alhajarul Aswad uibusu kwa namna utakavyo, labda ni musimu kama huu, lakini musimu wa Ramadhani si rahisi, na musimu wa haji ndio kabisa, kwa sababu musimu wa Ramadhani watu wako umra, kwa hivyo Alkaaba huwa imejaa watu, si rahisi kwenda ukaigusa Alhajarul Aswad dhahiri. Ama wakati wa hija usizungumze. Kijana mmoja kutoka Lamu aitwa Baishe, ambaye hii hija yetu ya mwisho hii 2013, sio ya mwisho, hija yetu ambayo hatujakwenda nyingine, tunakwenda hii, tutarajia tutakwenda nyingine tena inshallah. Tulipokwenda 2013, kiumri tumekaribiana, basi tuzungumza, hakuna namna ya kwenda kuigusa umma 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 umma. Tukakubaliana, tukajaribu tuende saa 8 usiku, tukitarajia 8 usiku watu wamefanya nini? Wamelala. Sisi tuoge twende saa 8, pengine angalau tutapata fursa ya kupenya penya. Yaani tukifika hiyo saa 8 usiku ni kama ambaye kuna watu wasema sijui Mungu kulala kidogo. Sasa sisi tunkesha hapa hapa tele umma umma umma. Alhamdulillah tulifika, lakini tulipotoka kila mtu yuaumwa na mwili dhahir, maana kupasua kuna namna ukitufu ile Alkaaba huwa jipenyeza penyeza mpaka wafike ile ya sabaa ile huwa ushaifikia. Maana kile ukitufu haujitoi, kile ukitufu azidi kujitia ndani tu papa. Lakini nayo shekhe, mpaka ukifika umpata kibarua. Watu ambao ni wasumbufu ni wa Nigeria. Wasumbufu ni sababu wa Nigeria hushika na mikono hivi, na kila mtu ni miraba minne. Sawa, sasa wanashika na mikono hivi, halafu huku wanaume huku wanaume, katikati wamehifadhi wanawake. Sasa wewe kupasua na watu wanashikana hivi wenyewe, watembea mwenyewe labbaik allahumma labbaik labbaik, huwezi kupasua laini yao hadhiri.
Mwenyezi Mungu inshallah atatupeleka tena, tusife mpaka turudi maratin wa marat, na wale ambao hawajakwenda inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka. Basi kama fursa iko, utalibusu, utalipa mkono, utaliwekea bapa la uso. Kama fursa hakuna, tumesema ni yatosha hata kuinulia mkono pia. Sawa mashekhe? Asema wayukarrira dhalika thalathan, alikariri hilo mara tatu, kule kulibusu na mpaka mwisho. Wa an yarmula rajulu, na aende mititi mwanamume, fi tawafin, katika tawaf, baadahu, baada ya hiyo tawafu, sa'yun, kuna sa'i, fi thalathi luwali, katika tatu za kwanza. Ni sunna mwanamume akienda hija, wakati ya kitufu zile tatu za kwanza, tafahamiana, afanye ramal. Ramal ni kutembea haraka haraka kidogo. Zile tawafu tatu za kwanza zile ni sunna, yani utembee ile ta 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 ta, sio utembee kwa kujivuta ile haraka kidogo, haukimbii lakini wakazanisha miguu, utembea haraka haraka kidogo. Kisha nne za baadaye ndiyo tatufu, utatembea kawaida. Hikma yake ni nini? Mtumi katika hijjatul, Mtumi katika ile umratul qada, alipokwenda kufanya umra, makafiri wakatoka Maka wakamwachia Mtumi Muhammad. Makafiri kwa wakiambiana Madina ni sehemu ya homa, na masoma katika sera kama Mtume alipoingia Madina watu walipigwa na homa, humma almadina. Katika hii khulasa hii mwisho mwisho kuna mlango unaitwa humma almadina. Watu walipokwenda Madina walipigwa na homa, Mtume akaomba dua ile homa itoki nje ya mji wa Madina. Sasa walipokuja kufanya umra, makafiri kawa wasema tutawaona maswahaba wa Mtume namna walivyokonda konda kwa sababu ya homa, walivyokuwa wanyonge wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba katika ile tawafu tatu za kwanza watu wafanye ramal, kuwafahamisha ya kwamba sisi si wagonjwa. Ikawa makafiri wanasimama kwenye majabali waangalia hivi, wakashangaa, akawaambiana, jamaa, mbona mmesema hawa watu wagonjwa wagonjwa, mbona tuwaona watu wafanya ile mititi haswa watu ndio haraka haraka, kuonyesha kwamba nini. Ikabakia ni sunna mpaka leo. Ukienda ukitufu Alkaaba, tatu za kwanza ni sunna ufanye nini? Ufanye ramal. Ramal ni kutembea haraka haraka, alafu zile nne za mwisho ndio utembee mwendo wako ule wa kawaida. Na hiyo ramal hufanywa katika tawafu ambayo baada yake utafanya sa'i. Jana makumbuka niliwaambia kuna tawafu sampuli mbili. Kuna tawafu inayotaka nia, kuna tawafu ambayo haitaki nia, si ndio? Tawafu ambayo haitaki nia niliwaambia ni ile tawafu ambayo yafuatana na hija au umra, kwa sababu nia yake huwa iko mwanzo. Tawafu ambayo yataka nia nimesema ni ile tawafu ambayo mwenyewe umekwenda wajisikia kutufu, sawa. Sasa hii ambayo kwamba umekwenda tu wajisikia kutufu, mambo ya ramal hakuna. Ile tawafu ambayo ukimaliza utafanya sa'i, hiyo ni lazima ufanye nini? Ni sunna ufanye ramal. Wa an yautabia, miongoni mwa sunna ni avae kibora. Nini maana kibora? Ameieleza hapa. Wa an yautabia, apige kibora, fi tawafin, katika tawaf, fihi ramalun. Tumesema tawafu ambayo wafanya ramal ni ile ambayo baadaye kuna nini? Kuna sai. Sasa hii tawafu ambayo baadaye kuna sai ni sunna uvae kibora. Kibora ameeleza hapa, sema bi an yaj'ala, ajalie, wasata ridaihi, katikati ya kishali chake, ajalie tahta ridaihi, katikati ya kishali chake, tahta mankibihi, ajalie chini ya kwapa lake, alaimani, la kuliani. Ni kile kishali chako, ile nguo yako ya juu ile, badala ya kuileta uifunike kwa huku, wakati ukitufu ni sunna ile nguo uilete kwa chini, ile bega lako hapa likae nini? Likae wazi. Sawa. Wa tarafaihi ala mankibihi alaysar, kisha ile ncha ya nguo itakuwa iko kwa hapa kwenye bega lako la kushoto. Sawa. Kwa yule ambaye atakuona picha ilikuwa nimeiangalia hapa, Ni kitu nyote mwakijua, mshaona tu akivaa, lakini labda ili mtu aifahamu haraka, iltibai ni hii ambapo mshawaona watu haji wakiivaa hivi, si ndio? Si mshaiona? Sasa utaona huyu nguo ameiweka ile nguo yake ya juu ameiweka chini ya nini, ya bega lake la kuliani, kisha ile ncha zile nguo amezileta kwa upande wa kushotoni huku. Hii ndio inaitwa nini? Al-ittiba. Sasa mtu kuvaa hii iltibai hii ni sunna ikiwa mtu yafanya tawafu ambayo ndani yake kuna ramal. Sawa, ile tawafu ambayo utafanya ramal, basi ni sunna uhakikisha umevaa, umejipiga kibora. Hii ndio kibora hii. Asema wa an yaqruba ar-rajulu fi tawafihi min albaiti, akaribie mwanamume katika kutufu kwake, akaribie na Alkaaba. Mwanamume akitufu ni sunna awe karibu na Alkaaba, kwa mwanamke la. Wa an yuwaliya tawafahu, na afuatishe zile tawafu zake, yani tawafu asiikate katikati, ni sunna tawafu akianza aiendeleze mpaka amalize. Wa an yusallia, asali baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake rakaataini, aswali rakaa ngapi? Mbili. Khalfa almaqami, nyuma ya maqamu Ibrahim, intayassara, ikiwa sahali. Baada ya kumaliza tawafu, ikiwa una yawezekana uswali nyuma ya maqamu Ibrahim. Sawa, ni mahali asutapaona, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ni sunna hapo mahali usimame uswali rakaa mbili, lakini ikiwa ni sahali. Kama haikuwezekana kwa sababu ya umma, hata kama ni nyuma yake kidogo, almuhimu uelekee ile makamu Ibrahim. Mwisho asema wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe jeusi baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, min arrakaatain, kutokana na hizo rakaa mbili. Ukimaliza swali rakaa mbili ni sunna ukaibusu tena ile hajarul aswad. Baada ya hapo ushamaliza tawafu yako, sasa uelekee katika sa'i. Sawa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho tutakuja kusoma zile shuruti za kusai baina Safa wal Marwa, sharti za kuzingazinga baina Safa wal Marwa ni zipi, tutakuja kuzisoma kesho. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.